Hatimaye katika episodi ya 6 mzigo picha mashine ya nguvu wanaita Blade Danger. Tunazidi kusonga mbele kutoka ndani ya nyumba Mafia Respect Family, mitamboni DJ Sunili kama kawa kama dawa. Zidi kusonga mbele na zidi kuamsha popo sambamba zaidi popote pale ulipo ndani na nje Tanzania. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, basi namba ya simu 0654886091 ni cheki WhatsApp. Ondoa usumbufu wa kubipu bipu. Yes, tucheki WhatsApp kwa ajili ya biashara ili tusonge mbele kwa vigongo safi kama hivi. Na hizi ndo zile kali za wiki. Unaambua kali za kufungua mwaka. Yes, kuna Blade Dangers, mashine ita Special Killers, kuna ingine ambayo nitakupa si muda. Wewe tulia kama kawa kutulia kwa ajili ya kula burudani zaidi. Yes, twende tukafahamu inakuwaje katika episodi safi hapa. Episodi ya 6 mzigo wanaita Blade Dangers, mashine ya nguvu, mashine ya kibabe kutoka ndani ya nyumba Mafia Respect Family. Lakini napatikana kona za wanasema Morogoro pale Mazimborodi Makuti pale ndiko ambako tupo. Hapo ndiko ambako kota yetu ipo Makuti, karibu na stendi ya boda boda pale. Tuna ofisi yetu imeandikwa Mafia Respect Studio Morogoro, zama ndani kwa ajili ya kupata vitu safi sambamba zaidi wakazi wote wa Morogoro. Yes. Lakini pia anapatikana kona za Mafia karibu kabisa na Kawapesa na wadau wote wa Chamanzi kama mkao wa kula, kwa sababu tunategemea kuwaletea ofisi safi hapo. Blood Dangers, twende sambamba. Blood Dangers hii hapa.
陆快
Mzee wangu alipata tabu sana kuwaelekeza wazungu vile ambavyo inahitajika. Afadhali kidogo binti ndo huwa anaeleweka angalau kidogo, na ile sio ambavyo inahitajika, lakini anajaribu kuweza kuingia katika sekta fulani. Aliwachukua aliwaleta mpaka huku mjini. Mwisho wa siku huku upande wa pili watu wanaangalia time, time zimeenda sana. Asema kapteni, nadhani muda umeenda sana,
与其坐以待毙，
hatuwezi kusubiri kukaa hapa tena. Ikiwa kama hamna jibu lolote, lazima tuende katika kambi ya bwana Hong Liang, lakini tutatumia nafasi asili, maana tukiendelea kusubiri hapa tunaweza tukahatarisha na tukakosa vyote vile ambavyo vinahitajika.
一个人，日本特务队确实没有任何才是
那就考虑怎么行动。
Swala la msingi tushafahamu kwamba hawa wafungwa wameenda huko na si lazima tuweze kuingia hapo.
化妆潜入。
Tunaingiaje sasa?
要是信得过我的话，
Lazima tutumie mbinu
日本话，糊弄糊弄几个狗汉奸。
au tutumie mbinu ya Kijapani.
我能把比日本人，
Kweli kabisa itatusaidia pia. Sawa.
咱们就化妆潜入，
Inabidi watumie mbinu ile ya Kijapani, wavae nguo za Kijapani kwa ajili ya kuweza kuingia hapo.
都有困难，能是累赘。
Longjing,
头，
inabidi tuweze kuongozana pamoja,
不行，你在家留守，顺便也等等六哥。
lakini kuna wengine ambao anatakiwa kuweza kusubiri hapa, sawa, kwa ajili ya kuweza kumsubiri bwana Lu. Ndipo atakapoweza kurudi basi ajue jinsi gani ya kuweza kufanya kitu. Hatimaye leo tunakutana na jeshi fulani napita katika mazingira, lakini nakutana na mkurugenzi bwana naibu, wanamuita naibu Huang. No, sio mkurugenzi, ni naibu. Huyu hapa anafanya kazi chini ya mheshimiwa wanamuita bwana mkubwa anamuita Hou Liang. Natoka namna hii mpaka katika sehemu ya mawasiliano kwa ajili ya kwenda kupiga simu. Kajaza namba zake ambazo anazihitaji. Mwanaume akaruka hewani mpaka kwa mzee mzima anamuita bwana Ishiro Watanabe. No? Akapigwa kitu ambacho mwenyewe sijaelewa. Sema nini?
你再说一遍。
Hiyo inawezekana vipi? Upande wa pili kichwa kinauma kwa mzee mzima. Ametembezwa kwa mguu mpaka miguu iliota spilling yenyewe ikakufa ikafa ganzi shock up. Mzee mzima anamuita bwana Hong Liang. Hong Liang.
队长有何吩咐？
黄彪呢？
Yes, anaitoa taarifa pale pale
出去了，哪儿去了？
kwamba kijana ama bwana mkubwa anamuita bwana Huang alitoka kwa muda mfupi sana. Bwana Huang yuko huku, anakumbuka kitu fulani.
Aliwasachisachi hawa wazungu. Baada ya kuweza kuwakamata, akapata kitu kaika pipe namna hii. Tulia, kuleta upuuzi na walamba. Kuna karatasi fulani ambayo alikuwa nayo huyu mzungu. Na aliifuatilia kabisa
您帮我看看，
mpaka mzee mmoja, kwa sababu kilichokuwa kimeandikwa ilikuwa ni kizungu, kilimshinda kuweza kusoma. Akaja kwa mtu mmoja kidogo ni msomi, akapata kuweza kuelewa kwamba kanisa la Meli ndipo ambako kuna kitu maalum, kuna chumba maalum ambacho inasemekana kuna kitu ambacho watu wanahangaika kukitafuta katika kanisa la Meli.
解释。
Bakalu baka, upande wa pili inaletwa taarifa, mbona huyo jamaa alipiga kelele ya kutosha bwana Ishiro Watanabe. Ni katika kanisa tunakutana mtu anazama ndani namna hii, ni mnyama mnyamwezi anamwita Huang. Huang,
你有什么事情？
kuna shida gani mheshimiwa?
我是一个上帝的罪人，
Anasema nimekuja hapa kwa ajili ya mipango maalum,
请带我去告解室吧。
请跟我来。
bali nimekuja kwa ajili ya kufanya ibada zaidi. Basi karibu huku mheshimiwa, karibu, hamna shida, tazungumza zaidi. Tuachane na hayo, tuzame upande wa pili kwa mheshimiwa bwana Liang Hou Liang. Fanya upelelezi mpaka akapata kitu fulani kikamleta hapa leo. Kamata kinyago.
你们这是？
Mna shida gani? Nyamaza.
你们赵掌柜呢？
Kuja kumkuta bosi wako yupo?
带路。
Twende ndani.
快点！
Mbavu. Bosi anamwita bosi Zan. Ndiko ambako Black Scorpion alipowahi kujaga hapa. Mzee huyu hapa bwana Zang alikuwa anapanga panga mali zake kwa ajili ya kuweza kujitoa katika mazingira. Mara ghafla buti limemtembelea kama sio buti la jeje. Kuna namba chafu iko hapo.
好，
Oh.
侯队长，
Kapteni Ho. Ho.
老朋友，
Bwana Zang, hebu niambie.
的鸡还能送你一程。
Wajiona ni mjanja sana eti eh? Ho. Ho. Kapteni Ho, kuna shida gani kwani? Kapteni Ho, haki ya Mungu sijawahi kutegemea kama utakuja nitembelee leo eti.
对，
Bwana Zang,
让你知道我今天要登门拜访，
leo nimekuja hapo kwa ajili ya kuweza kuzungumza nawe kiundani zaidi. Ikiwa kama utaweza kunielezea basi ni fursa wewe kuishi kwa amani. Kapteni Ho, niambie chochote kile nitakwambia.
坐下，
Ah. Cheka.
给我绑了。
Asema hiyo safi.
侯队长，
Ah, pigwe kudu kwanza. Kapteni. Sasa bwana mkubwa anamwita
六哥，你可回？
bwana
这二位是？
Longje amebaki huku nyumbani, akawatambulisha wale wa Marekani ambao wamefika hapa. Mzee mzima anamuita bwana Lu kwa ajili ya kuweza kuzungumza.
你好，
Nyiha, yani salamu, habari habari.
你怎么？
Asema Luka, vipi?
别说，头呢？他们去。
Vipi kuhusu kapteni? Kapteni ameweza kukufuata wewe?
坏了坏了！
Wewe, wamenifuata mimi? Upande wa pili tunakutana namba moja ya Kijapani hii hapa, binti mmoja na mikogo ya hatari.
我老台你
Ukimwangalia kwa vizuri unaweza ukasema ni binti anamuita Baulani.
日本话。
Sasa jamaa kafika kwa kuweza kujielezea, kachapwa kibao mtu.
太君，
Mheshimiwa huku huku ndani kibao. Alafu kuna kauli ya baga ndani yake. Inajulikana ni Mjapani. Mjapani ameshaweza kuutawala vizuri kabisa. Hata ikambi anaijua, anaitawala vizuri sana. Sababu nimekuambia kwamba wana ushirikiano ambao Mjapani ndio yuko juu.
辛苦了，你们有何公干？
Yes. Ukileta tu udenguzi anapishwa jamaa ambaye anakifahamu vizuri Kijapani.
本日お前ら捕まえたのその二
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia wafungwa ambayo wamekamatwa Kimarekani ili tuweze kuwapeleka kambi kuu.
人。
Mheshimiwa, kwa kweli hawa watu hawapo.
这两个被我们侯队 交给
Nataka kudanganya. Kweli kabisa kapteni mwenyewe aliweza kuwaondosha. Ndo anapata ripoti sasa kwamba kapteni alishaweza kuwaondosha. Yes, huku upelelezi unazidi kusonga mbele. Mheshimiwa bwana Hou Liang anataka kufahamu huyu Black Scorpion anaishi wapi?
赵老板，
Hebu niambie Zhang Loba.
我开口问，
Hebu ufahamu kitu yote kuhusu ya habari?
张口说呀。
Hivi wapi anaishi huyu mtu na mipango yake? Au vipi kuhusu habari ya yani hivyo rekodi za siri zifahamu kweli?
拿这个清单是什么意思啊？
Hii sijaelewa namaanisha nini kwamba hujui kitu yote kuhusu habari ya Black Scorpion.
这个清是什么关系？
Hebu niambie Captain Hong.
侯队长，别说，
Kwa kweli mimi sifahamu kitu. Hapana, sifahamu hayo mambo kweli eti. Minya kidole. Ah! Ay. Minya kidole mzee wa watu maskini. La. Captain Hong.
真不
Haki ya Mungu unachonifanyia sio sawa eti. Sifahamu kitu. Minya tena. Sasa mpaka useme ukweli. La, anacheza naye. Anaumia afu anacheza.
黄泉，处茫茫皆，
Upande wa pili. Sasa jamaa yangu inabidi kuweza kueleza hawa wazungu utaratibu wa kuweza kufanya ikiwezekana waweze kutoka hapa.
忽闻海上有。
Afu pia wanahitaji kitu maalum ambacho nasemekana ndio siri kubwa ambayo tayari hawa Marekani wanayo.
道格拉斯先生，
Ni kitu ambacho impossible.
你们俩相信我们，
Haiwezekani. Sasa sisi tupo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Sisi ni wakomunisti ambao tupo kwa ajili ya kuweza kusaidia serikali ambayo tayari na muungano na Wachina.
请你们不要这么，
Lakini sisi tupo kwa ajili ya kuweza kupambana na Wajapani ambao tayari wapo kwa ajili ya kutaka kuweza kutuangamiza sisi.
你们把你们，
Ikiwa kama tutafanya kazi kwa pamoja kwa makubaliano, nadhani kwamba tutaweza kurekebisha mipango yetu yote ambayo tayari tumeshaipanga hapo mwanzo. Haikufaulu. Mimi na mwenzangu na wako wengine kadhaa, sote ni jambo letu moja.
我们都，可是
Na tuna kiongozi wetu ambaye wanamuita
对也
Bailang. Ndo ameenda kwa ajili ya kuweza kukomboa nyinyi. Sasa najaribu kuweza kumwelekeza vizuri binti, maana binti ndo kidogo ananasa yale ambayo yanatoka katika midomo ya Wachina.
We can't trust anybody unless he knows the secret.
Sasa ni kitu ambacho never kidogo hakiwezekaniki.
No.
Sasa
得了。
mzee anasema sikilizeni kwa makini. Ghafla mlango, hebu watoe. Watoe, nani anakuja? Sikionekana kuna kama sauti za watu wanakuja katika mazingira.
他们
Uko upande wa pili watu wamepiga maombi, we. Ulana yuko huko.
朋友，
Hebu niambie mheshimiwa.
那这10根
Kumbuka bwana mkubwa anamuita Huang yupo katika temple lile kule. Ameshapata kuna siri ambayo iko kule. Na karatasi ameipata kutoka kwa yule mheshimiwa bwana mkubwa wa Kimarekani.
你爹
Sasa nataka kuweza kuifuatilia kujua nini ambacho kinafuatiliwa haswa, kina thamani gani.
看着咱们以往，
Japani na kitaka kinyama, lakini huku upande wa pili kama kawaida bwana mkubwa anamuita bwana Liang na minya mzee anamuita bwana Zhang mpaka aweze kusema ukweli kile ambacho anakifahamu.
让你说了，一定会。我错，我说，哎，这就对了。
Sasa ni mambo ya kuweza kushangaza kweli kweli. Kwamba unasema ufahamu kila kitu wakati kumbe mambo unayafahamu bana. Wale wa Japani sasa ndo wamekuja huku. Wa Japani fake. Jamani njoni njoni njoni. Oya, kuna shida gani?
道格拉斯，
Umeona huyu mheshimiwa huyu bwana mkubwa.
我们的
Na huyu sasa ndo anaitwa Bailang ambaye nilikwambia ni kiongozi wetu ambaye alikuja kwa ajili ya kuweza kugomboa ni nyinyi.
黄泉两处茫茫，不见
Huyu ndo anamuita Bailang. Sasa kumbe ni hawa Marekani wenyewe ambao tunaenda kuwatafuta sasa hivi. Tumeambiwa kwamba mlitolewa na kapteni.
九片，
Na maana sisi hatuko kikawaida zaidi.
菲利普神父给我的，
Tulikuwa na mwalimu wetu ambaye anatuongoza. Mwisho wa siku tulinyang'anywa kile ambacho kilikuwa kinatuongoza wapi siri lipo.
还愣着干什么？
Ina maana kwamba siri imeshaweza kuingia katika mikono ya mzee mzima unamuita Huang.
去叫
Ni kijana kutoka katika mikono ya mzee mzima unamuita Hou Liang.
冤我，全冤我！
Kwa kweli simfahamu.
大家还是集思广益。
Ina maana kuweza kuwahi katika tempo faster kabla mambo hayajaharibika. Wanakuja kuwahi katika tempo chapo kabla mambo hayajaweza kuharibika. Wakati huo bwana Huang ameshaweza kumtoboa toboa huyo kiongozi wa hilo kanisa, akatoa vitu fulani ambavyo viko humu ndani vimehifadhiwa. Yes. Ndani kuna mkanda wa CD, yani mkanda kabisa, mkanda.
upo ndani ya iko kidubwana. Cheki vizuri hizo nyuzi ndani. Jamaa akacheka kweli kweli. Akaufunika namna hii. Ina maana kuna mikanda maalum ndani ya hiyo kitu, hivyo vidubwana. Hasa hizo ni rekodi maalum, sifahamu rekodi za nini bado sijafahamu, sikudanganyi, lakini zinasemekana kama rekodi maalum. Wakati jamaa wangu baada ya kuweza kumkamata yule mzee, aliona yule mzee alikuwa anakusanya kusanya hela, sasa mali mali vitu vya thamani, sasa leo akawa anavichunguza chunguza namna hii.
报告，
Kapteni, tume.
进。
Ingia.
侯队长，您可算回来了。
Kapteni, Wajapani walikuja hapa kwa ajili ya kuja kumtafuta wafungwa.
没多久就来了。
Nini?
问，他们是
Ndio. Walikuja hapa kwa ajili ya kuja kuwatafuta wafungwa ambao mliweza kuwakamata Kimarekani. Wajapani.
直说人已经被您给放了。
Ndio, si yule madamu wa kike.
你傻啊你？谁让你这么说的？
这
Sasa si mungeambia kupo bize? Pumbavu kabisa. Mheshimiwa, waliweza kulazimisha kutaka kuingia kwa nguvu.
不对呀，
Hii imewezekana vipi? Na wamefahamu vipi kuhusu hao wafungwa?
您是怎么知道的？
Na sijafahamisha kuhusu habari yoyote ya kuhusu wafungwa wa Kimarekani. Nani aliweza kutoa siri?
莫非是我这里有人出卖？
Ina maana kuna mtu yote ambaye ameweza kusubutu kutoa siri? Mzee baba anagonga mlango upande wa pili. Nifungulie. Tulia. Shika hii pesa. Tembea. Sawa, toka. Tunanyang'anywa nyumba ghafla tu, mtu apige simu ili uende zako huko.
喂，我找一下渡边一郎机关长，
Hello?
喂，我是渡边。
Anasema kuna ripoti nataka niweze kupatia. Ndio, ongea.
已经在我手上。
Nimepata document la rekodi maalum ambazo tunazitafuta.
对，越快越好。
Unasema kweli? Ndio. Rekodi maalum zimepatikana. Ziko katika mikono ya mzee mzima anamuita Bwana Huang. Amepeleka ripoti kwa Bwana Ishiro Watanabe. Hapo ndiko kisanga kilipo. Wakati upande wa pili jamaa anafikiria ni nani ambaye aliweza kusababisha siri imetoka kuhusu habari za hawa wanajeshi kuweza kuwepo hapa, hawa mapilot kuweza kuwepo katika maeneo.
他是对付，小的不敢胡乱猜疑。
Hata hivyo Mjapani alishaweza kuja kuulizia. Sasa inakuwaje? Upande wa pili inabidi kuweza kutoka nyakati ya usiku kuhakikisha anafuatilia masuala haya mapema zaidi katika kanisa na mambo mengine.
六哥，你带大完定，记住。
Anasema Luka, yani Kakalu, bana kwamba kuna wengine watakuwa kuweza kufika hapo na wengine waweze kutofautiana, yani maana yake kuna watu watangulia wengine waweze kusubiri.
我们走。
Sasa maisha inaenda kuishughulikia. Akaenda binti anamuita Yue Yue sambamba na mtaalamu anamuita Bwana Lu, sambamba na mwamba anamuita
发什么愣呢？
怎么？
陆二六他们都走了，咱们在这儿等。
Bwana Zhang Yungpeng.
马上去教堂。
Ni katika kanisa sasa huku. Ripoti ambayo inaletwa, ripoti mbaya ya umwagaji wa damu tu. Hamna kitu yote, na hapo tayari watu wameshaweza kupachua pachua. Ni nini kimetokea? Mali zimeibiwa. Mkanda wote umeibiwa, mikanda yote imeibiwa. Cheki namna hii. Bado ngoma mbichi sana.
血已经干了，有
Anasema damu ni mbichi, ndani ya labda lisali moja ndio imeweza kutendeka hii kitu.
什么也没翻。
Hatujafahamu ni nani tena aliweza kufanya haya.
目标明确，完全是有备而来。奇怪，东西拿走了，为什么没有埋伏？
咱们快撤。
Sasa inabidi kuweza kuondoka hapa, kufanya haraka chapu, mambo yakae safi. Tukiachana na hayo, upande wa pili jamaa yangu amerudi mpaka huku. Mzee Bwana Lu sambamba na binti anamuita Yue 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 Yue. Wakifika kwa mzee Bwana Zhang amechapwa risasi, amekata moto tayari kitambo. Tusepeni. Natoka nje tu namna hii. Pale pale jeshi la mzee mzima anamuita Bwana Liang Ho Liang. Ili hapa mzee akagandisha mguu kwa juu namna hii. Asante sana. Tulia hivyo hivyo.
枪放下！
Salimisha maisha yako.
兄弟们，
Hamna shida wanangu. Nasalimisha tu maisha. Simple tu namna hii. Akajitupia ndani. Dakata amejitupia ndani pale pale moto umewaka. Umekucha baba. Haya sasa.
的人，你们给我听着，
Tafadhali jisalimisheni wenyewe.
我们的手雷马上就会飞进去。
Tishia amani. Kudadeki. Binti ametishia amani hiyo yue. Yue yue. Sasa ninafanyaje? Bila kuweza kutoka hapa. Yes. Sifahamu inakuwaje katika episode inayofuata, ni maana yake episode ya 7. Twende sambamba, uko na DJ Sunili. Mzigo ni Blade Dangers kutoka Mafia Respect Family, kama kawa kama kawaize.
浩瀚，
Unafikiri inakuwaje katika episode inayofuata? Yapa hii sifahamu.
你是闪烁不灭的那一刻，在绵